Nipo na story hapa ambayo inahusu vinara wa assist mipira ile ya mwisho ile assist, kwamba nipo na vinara nani ni nani, nani amefanya nini, huku Pape Sakho Ousmane Sakho akiweza kuongoza gurudumu hilo mara baada ya kuendelea kufanya vizuri na kuaminika na kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club Suleiman Matola. Na siku ya jana pia katika michezo yote mitatu ambayo ameiongoza Suleiman Matola, Pape basi ameweza kutupia magoli yake hapo takriban magoli 4. Lakini nikwambie tu akiandika goli la sita kwa siku ya jana, basi pia huyu ndiye kinara wa asisti hapa kunako NBC Premier League. Basi si ipo hivi kwamba nafasi ya kwanza inashikiliwa na Pape Sakho kutokea pale Simba Sports Club ambaye yeye ana asisti 6, lakini kuna Fiston Mayele kutokea Yanga, Reliant Lusajo kutokea Namungo, Jumaa Shabani kutokea Yanga, Pius Buswita kutokea Ruvu. Hawa basi wenyewe wana assist takribani 5, tunaweza kusema wenyewe wameshika nafasi ya pili. Lakini Kibu Dennis kutokea Simba Sport Club, Faisal Salum Mtoto kutokea Yanga, Kasim Haruna kutokea Polisi Tanzania, lakini pia Tepsie Evans kutokea pale Azam, Victoria Akpani kutokea Coastal Union, Shomari Kapombe kutokea Simba, Hassan Nasoro kutokea Dodoma Jiji, Christian Ziga kutokea Biashara United, Abubakari Ngalema kutokea Dodoma Jiji, hawa wakiwa wana asisti 4. Kwa hivyo hapa wameangalia wale wenye asisti kuanzia 4 na kuendelea, huku Pape Sakho akishika nafasi ya kwanza kabisa. Lakini pia kwa haraka haraka nikukumbushe msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ya 16 mara baada ya raundi 28 kukamilika, Mbeya Kwanza yeye anashikilia mkia pale akiwa ameshacheza michezo 28 na ana alama 24, lakini 15 ni Biashara United akiwa amecheza michezo 25, 28 na ana alama 25. Tanzania Prison akiwa danger zone kunako playoff, yeye akiwa amecheza michezo 28 na ana alama 26, lakini Ruvu Shooting na yeye akiwa pale kunako playoff amecheza michezo 28 na alama 28. Nafasi ya 12 yupo Mtibwa Sugar amecheza michezo 28 alama 31. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji michezo 28 alama 32. Nafasi ya 10 ni Kagera Sugar michezo 28 alama 35. Nafasi ya 9 ni Mbeya City na michezo 28 alama 35. Nafasi ya 8 ni KMC michezo 28 alama 35. Nafasi ya 7 ni Polisi Tanzania michezo 28 alama 36. Nafasi ya 6 ni Coastal Union michezo 28 alama 37. Nafasi ya 5 ni Namungo michezo 28 alama 37. Nafasi ya 4 ni Geita Gold michezo 28 alama 42. Nafasi ya 3 ni Azam FC michezo 28 alama 43. Nafasi ya pili Simba Sport Club michezo 28 alama 60. Huko Champions Yanga akiwa kinara michezo 28 akiwa na alama zake takribani 70. Lakini niko na vinara wa mabao wenye mabao angalau 6 na kuendelea. Basi nafasi ya kwanza tunaye Fiston Mayele ambaye amemzidi George Mpole kwa asisti. Huyu hapa Fiston Mayele ana magoli 16, George Mpole ana magoli 16. Huku Reliant Lusajo na Mungo na magoli 10, lakini Rogers Kola Azam ana magoli 9, Mateo Anthony KMC ana magoli 9, Kibu Dennis Simba na magoli 8, Saidi Ntibanzonkiza kutokea Yanga na magoli 7, Meddie Kagere kutokea Simba na magoli 7, Jeremia Juma kutokea Tanzania Prison na magoli 7, Anwar Jabir kutokea Dodoma ana magoli 7, lakini Abdul Suleiman Coastal Union na magoli 7, Pape Sakho Simba na magoli 6, Faisal Salum mtoto Yanga na magoli 6, Daniel Lyanga Geita ana magoli 6, Vitalis Mayanga Polisi Tanzania na magoli 6, Mayanja Maluli Mtibwa Sugar magoli 6, Habibu Kyombo Mbeya Kwanza magoli takribani 6. Kwa haraka haraka hicho ndio kitu ambacho nimeona sio vibaya kama utaweza kukijua msimamo wa ligi kuu umekaaje, vinara wa assist pamoja na magoli ni kina nani. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Inaitwa Rehema Kavishe.